Pengine wakati mnacheza michuano ya kimataifa, Moalin alikuwa mmojawapo wa kocha ambao alikuja na kikosi chake kucheza hapa. Nini ambacho mlikiona kwa Moalin mpaka kuweza kumsajili kwenye kikosi chenu?
Kwanza tulivutiwa na kazi yake, lakini baada ya kumjua vizuri tukaona profile yake ni nzuri sana kwenye maendeleo ya vijana. Kwa hiyo tukataka aje kwetu, aje asimamie project ya maendeleo ya vijana. Alikuja kama mkurugenzi wa ufundi, hakuja kama kocha. Lakini bahati nzuri, bahati mbaya kwa project yetu ya msimu huu, wakati yeye anakuja, mwalimu wetu akajiuzuru, George Lwandamina akajiuzuru, na yeye akapewa timu kwa muda. Moalin alipewa timu kwa muda, baada ya mechi fulani kucheza kutoka kwenye Mapinduzi Cup kurudi, viongozi wakaona anafaa aendelee na timu, kwa hiyo akaachiwa timu moja kwa moja kuendelea. Lakini timu alikuta timu ambayo tayari ilikuwa na msingi mbaya, haiwezi kusimama ghafla. Yani lazima kwanza timu hiyo na msingi mzuri kwenye pre-season, alafu ndio ifanye vizuri kwenye ligi.